Hawa ni Young Africans wanatawazwa kwa mara nyingine kuwa washindi wa ngao ya jamii, na baada ya mchezo huu pazia rasmi la ligi kuu linaenda kukatwa na live sebleni kwako litakujia kupitia Azam TV kesho mapema kabisa. Michezo ya ligi kuu NBC itakuwa live na itakujia kuanzia saa 10 jioni KMC dhidi ya Dodoma Jiji, lakini saa 1 usiku Mangush Coastal Union wao watawakaribisha Wajelajela Gwa Tanzania Prisons. Baada ya hapa ni kwamba pazia limeshakatwa. Hao ni viongozi wa Young Africans, wako wanne na anayewakusanya ni Baka. Inawezekana ni kaka mkubwa anawaambia Ninju weka hapa, Casemiro kaa hapa. Huyu ni tofauti kati ya mechi hii. Save tatu za kiwango ambazo amezifanya zimewapa Young Africans taji hili. Lakini Edmund John akienda kusalimu pale meza. Azizi ya Andabwile Mwambalaswa kama nomination ya kutafuta mchezaji bora kati ya wale watatu. Kwa mtazamo wangu mimi, Azizi ana style kuingia kwa kile ambacho alikionyesha. Djigui Diarra, lakini Rushine Diruk ameonyesha kitu kikubwa pia. Pacome Peodoh Zouzoua anaingia kwenye rekodi la kuwafunga Simba mara tatu kama ilivyo kwa Maxi Mpia Nzengeli kwenye miaka hii waliocheza.
Yes.
Momo Doumbia mchezo wake wa kwanza mkubwa, Celestine Ecua. Huyu hapa Pacome Peodoh Zouzoua, nyota wa Young Africans. Romain Folz miaka 35 na Young Africans anaianza safari yake. Si kocha msaidizi kama ilivyokuwa kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns ama wakati yuko Ghana kule. Kwa sasa ni kocha mkuu wa kikosi hiki na hii ni timu yake ya ufundi, madaktari, kit managers wale Mposo wanaonekana hapa. Lakini mkongwe kabisa kwenye benchi hili ni yule pale ambaye anafata baada ya security officer wa Young Africans. Huyu hapa Mpogoro, ukimpa shilingi 10,000 apokei kwa sababu ni nyekundu. Yeye anataka change iwe 2,000 au 5,000. Yuko Young African toka 1998.
Ikiwa ndo viongozi, seti ya viongozi na yenyewe ndo inapita ikiongozwa na rais wa Young Africans, makamu wa rais na wajumbe na ex-cons.
Mzee wa Yanga bingwa yupo Ghalib Said Mohamed
Yes.
hajaonekana hapa, amelala mbele
Ali Shaban Kamwe yupo pale kwa nyuma, lakini hii ndio sehemu ambayo watashangilia.
akiwa anasogea na jezi yake ya Tanzania kwenda kukabidhi ngao ya jamii hili.
Anakwenda kuupewa Captain Bakari Nondo Mwamnyeto pale, anakabidhiwa tu kwanza, lakini kuna utaratibu, anamwambia subiri, nyinyi nendeni kwanza. Nendeni ili nakaa hapo kwanza, alafu inabidi amshukuru Mwenyezi Mungu. Ni utaratibu tu ambao yuko nao. Lakini captain ambaye alikuwa captain wa mchezo leo hii naye yuko pale kwa maana ya Dickson Job. Hapo dua inafanywa, dua ya kuomba kwanza, wanashukuru, lakini pia wanaomba Mwenyezi Mungu msimu unaofuata uwe mzuri. Wameshaanza vizuri, lakini uwe mzuri. Alafu amemshukuru Mungu, anakwenda kwa mbele kidogo, anasujudu, akiendelea kumwomba Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa kile ambacho anaendelea kufanya. Mataji ni mengi, makombe ni mengi ambayo ameyabeba. Rasmi Young Africans ni machampion wa ngao ya jamii 2025. Wagonga nyundo hawa wanapiga kichwani na kichwa kimetoka manundu, kichwa kimetoka damu. Wanafurahi kwa kuanza mchezo wa ngao ya jamii wakiwa na ushindi dhidi ya mtani bao 1-0 limetosha. Pacome Zouzoua ametosha kupeleka furaha Jangwani. Msimu jana ilikuwa ni Maxi Nzengeli ndiye ambaye alipeleka, lakini Mohamed Hussein Zimbwe Junior ananyanyua lile taji la ngao ya jamii, TRA ngao ya jamii. Pacome Zouzoua anakwenda kuwashukuru mashabiki wa Young Africans, anakwenda kuwashukuru wananchi kwa namna ambavyo amejitokeza kwa namba kubwa. Na huyu ni Mohamed Hussein, alitoka kwao kenda kujiunga upande wa upinzani, na hizi ni fataki za kutosha. Dar es Salaam nzima zipo Benjamin Mkapa peke yake.
Ndiko ambako watu wana furaha zaidi. Young Africans washindi ngao ya jamii 2025.